Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Chache uliopita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo bingwa mtetezi Simba ameonyeshana kazi na Namungo FC kutoka kule mkoani Lindi. Mwenzetu Nasib pamoja na Privadinho walikwepo uwanjani pale kushuhudia mchezo huu. Nasib.
Alexi Lwambano, maji ya jioni kabisa. Simba wanaondoka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee likifungwa na Meddie Kagere kunako katika zile dakika 5 za nyongeza za mchezo ambazo ziliongezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa na kuwafanya wana Simba wavimbe, wajipige kifuani kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa siku ya leo katika dimba hili la Benjamin Mkapa, baada ya dakika 90 kuwafanya kuondoka na alama 3 ambazo ni muhimu sana kwao hii leo. Na hali ya uwanja namna ambavyo imekuwa baada ya ushindi imekuwa ni tofauti. Mashabiki wamepokea kwa mwitikio mzito zaidi baada tu ya bao la Meddie Kagere hii leo. Nipo na Privadinho Abiudi ambaye ametazama dakika zote 90. Priva, Simba inachukua dakika 90 ukiongeza na dakika zile 5 za nyongeza ambazo mwamuzi ameziongeza siku ya leo, wanakwenda kupata ushindi wa bao 1-0. Mashabiki wanalipuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inaleta ishara gani, namna ambavyo bao lenyewe kwanza lilivyopokelewa na mashabiki?
Ni kitu ambacho kimechukua muda mrefu na unatazama namna ambavyo Namungo walikuwa makini, lakini dakika za mwisho wakafanya mistake ambayo imekwenda kuadhibu. Na nakumbuka hii ni kama mara ya pili Namungo wanaruhusu goli dakika za mwisho. Nakumbuka game dhidi ya Azam pia ilikuwa hivi hivi. Wanacheza mpaka dakika za mwisho, lakini zile kumalizia ule mkia umekuwa ndio shida kwao. Lakini kwa bahati mbaya sana naweza nikaona kuna shida imetokea katika upande wa Namungo, hususan katika eneo la kiungo. Baada ya mtu kama Makame kuondolewa, walizidiwa zaidi. Na nimeshangaa sana foul ambayo amecheza Makame, ni awful tackle, hakukuwa na sababu za kucheza hivyo, na naweza nikasema ni miongoni mwa matukio ambayo yamesababisha kwa upande wa Namungo mechi kwenda kuwa ngumu. Kwa upande wa mashabiki wa Simba walikuwa wamepoa kwa kipindi fulani, na kama ulivyoniuliza kwamba goli limefungwa dakika ya 90 lina vibe gani? Unajua ukifunga goli dakika kama hizi ni goli ambalo lasubiriwa sana, hususan la kupa dakika amini pointi tatu muhimu. Kwa hiyo hii vibe unaloliona hapa ni kwa sababu ni pointi tatu muhimu katika mazingira ambayo kila mtu alikuwa amekwisha kata tamaa. Meddie Kagere anaingia na kwenda kufunga goli. Ibrahim Ajib, what a performance, kaingia kacheza katika kiwango bora kabisa. Unajiuliza ni kwa nini amekuwa hatumiki, lakini leo umeona alivyoingia, ameenda ametengeneza chances kadhaa. Kuna nafasi alimtengenezea Kapombe, kuna nafasi ambayo imetokea hivi sasa pia imetoka kwenye miguu yake. Kwa hiyo naamini Simba wakitulia, na narudia tena, Simba si mbovu, pressure ndio inaiandama Simba.
Ukitazama dakika 90, kile ambacho kimepatikana na dakika 90, ushindi wa bao 1-0, naweza nikasema kwamba ni siku bora zaidi kwa Simba kwa hivi sasa tangu msimu huu uanze, namna ambavyo wamecheza, lakini pia wamezungumzia performance ya Ibrahim Ajibu. Mtu kama Mkude chini ya Gomez alikuwa anaonekana hana nafasi, baada ya kuondoka anaonekana na nafasi, lakini Ajibu ambaye alikuwa na nafasi pia chini ya Gomez amerejeshwa kwenye kikosi leo, anaonyesha uwezo bora. Hii inaleta ishara gani ama ina kitu gani inatukumbusha ama inawakumbusha walimu pamoja na viongozi wa Simba Sports Club?
Narudia tena ambacho nimekisema, Simba na kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri. Shida moja ni pressure, na kwa bahati mbaya kumekuwa na mazoea kwamba labda mchezaji fulani amekuwa hatumiki, basi asitumike tena. Umeona leo mtu kama Ajibu watu walikuwa wameshaanza kusahau kuhusu matumizi yake, lakini leo ameletwa, ameweza kuonyesha kitu. Na nimeona vijana wa Simba baadhi, mtu kama Yusufu Mhilu, mtu kama Dennis Kibu, unavyoona wanavyocheza wanahitaji muda wa kuendelea kuaminiwa. Kama Simba inataka kuwa na amani msimu huu, wanapaswa kupunguza pressure ambayo haina ulazima kutoka kwa viongozi, lakini vile vile pressure, umeona hata kwenye mitandao watu wakijaribu kukosoa benchi la ufundi na kadhalika. Lakini katika mazingira haya ni mazingira ambayo yanapaswa kuleta umoja kunako klabu ya Simba. Kipindi ambacho wanahitaji kuwa na umoja kuliko vipindi vyote ni kwa sasa, kwa sababu ndizo zile nyakati ngumu ambazo umoja wenu unawaleta karibu. Tazama vibe la mashabiki leo, wamesubiri mpaka dakika za mwisho, hawakukata tamaa. Hiki ndio kitu ambacho wanapaswa kwenda nacho. Kwa hiyo naamini kikosi ambacho Simba wanacho Wakiondolea pressure, wana performance nzuri.
Ubora wa Namungo kwa siku ya leo ulikuwa wapi mpaka imewasubirisha Simba dakika za mwisho za mchezo?
Walizuia kwenye gaps, waliwabana Simba katikati ya uwanja, lakini kipindi cha pili mwalimu akafanya sabu, akaondoa kiungo mmoja, lakini vile vile akaondoa kiungo wa pembeni, amemwondoa Banka, nikaona ameingiza mastriker watatu, na kwangu mimi ulikuwa ni mpango ambao sikuona kama ulikuwa na lazima, kwa sababu unapokwenda kucheza na Simba alafu unaingiza mastriker watatu, maana yake unawapa kazi ngumu sana walinzi wako. Na Simba alichokifanya baada ya kugundua kwamba kazi ngumu iko kwa mabeki, wakawa wanapiga mipira mirefu. Kwa hiyo kipindi cha pili, namna ambavyo mwalimu Morocco alikwenda kutako mchezo, kwa maana ya kutaka kuwa press Simba juu, nadhani ndo mistake iliyotokea. Na ukitaka kujua athari ambayo Namungo alikutana nayo leo, wakati tunapunguza kiungo, muda huo huo kiungo wako mwingine anapewa kadi nyekundu. Kwa lugha rahisi, ni lazima mabeki wako wapate wakati mgumu, na hiki ndicho nilichokiona. Na hata alivyoingia Ajibu akagundua nikipenya penya hapa naweza nikaingia ndani kwenye box na nikaweza kupata goli. Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye plani ambayo mwalimu Morocco ameingia nayo kipindi cha pili cha kuruhusu wao washambuliwe zaidi, na naweza nikasema credit zingi ziende kwa Nahima ambaye katika kipindi ambacho mabeki walikuwa wanashindwa kutimiza wajibu wake, yeye alikuwa anafanya kazi ile kwa ufanisi mkubwa.
Bwana Alex Lwambano, kuna tukio ambalo pia nimeliona hapa uwanjani hii leo wakati mwalimu wa timu ya Simba Sports Club Tiele Hitima anafanya interview, mashabiki wa Simba ambao hapa uwanjani wamemsubiri mpaka amalize ili kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya hii leo, ndipo ambapo wakatawanyika na kutoka nje ya uwanja. Lakini sisi bado tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutarejea tena na mwenzangu Privadinho kwa ajili ya kutazama zile taarifa za kimataifa, hasa kile ambacho kinaendelea barani Ulaya kwa hivi sasa.
Nasibu Mkomwa na Privadinho kutoka hapo Benjamin Mkapa aka Lupaso kwa kutujuza nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezo huu ambao umemalizika muda mchache uliopita. Coutinho, tumetazama mchezo pale pamoja. Watu wanazungumza pressure pressure, yani kama ndo inawagharimu.
Na pressure bahati mbaya ina consistency. Unajua Alex, kama unavyosemaga Edgar kwenye soka consistency, eh?
Ndio
Bahati mbaya pressure nayo ina consistency. Na consistency yake Alex ni nini? Ni kwamba mwendelezo wa pressure huwa upo kutokana na namna matokeo yako yaliyopita yanavyokuwa. Unavyoshinda ndivyo ambavyo unaingia na confidence kwenye mchezo unaofuata. Unavyo struggle ndivyo ambavyo wapinzani wakija kwenye mchezo unaofuata wanakuwa kama wamepata marking scheme ya maswali yote ambayo wanakuwa wamepata majibu ya maswali ambayo yote unaenda kuwapatia.
majibu akuwa mpata majibu.
Kwa hiyo ndicho ambacho Simba wanakutana nacho, na bahati mbaya Edgar ni kwamba hauwezi kuepuka Alex, sawa, kwamba kwa sasa hivi Simba wachezaji waliokuwa benchi msimu uliopita kikosini sasa hivi wanaonekana ni kama usajili mpya, na wachezaji waliosajiliwa pia nao wanaonekana kama